Nisikilize Roda, mimi natoka kidogo. Kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja kunitafuta hapa, basi tamwambia kama nimeenda kwa Mabele rafiki yangu kumtizama.
Sasa Mashakado,
Naam.
vipi kuhusu ile ombi langu?
Yaani wewe mambo ya jana usiku mpaka hivi bado ungali unayakumbuka tu.
Eh? Kwa nini siyakumbuki? Mimi ndo ninayependa.
Hivi wewe una akili kweli? Akili zako zinatumika sawa sawa?
Zinatumika haswa, na ndio maana mpaka saizi ningali nakwambia nakupenda.
Roda, nisikilize, tangia jana nimekwambia iwe mwanzo na mwisho kuniambia post kama ule. Kama ningejua kama ni mambo ndio nataka kuniambia singerudia tena.
Mashakado, hivi kwa nini uelewi hisia za mwenzako? Hivi kwa nini hutaki kuelewa jinsi gani mimi ninavyokupenda? Au unaona mimi chizi kukupenda wewe? Ina maana mimi kupenda wewe nimepata makosa au?
Hivi wewe una akili gani Roda? Wapi na wapi kwenye hii dunia ukasikia dada anampenda kakake? Kwa nini hutaki kuelewa? Hivi jamii mimi itanichukuliaje mimi?
Ndo tumeanza sasa hivi, hamna atakaye kuchukulia vibaya, maana tumelianzisha sisi na wengine watafuatia.
Roda, usitaki kunichanganya. Usitaki kunichanganya kabisa. Sitaki tena nisikie unaniambia mambo kama hayo. Laiti kama ningejua kama ni haya mambo ndio nataka kuniambia, singesimama ala. Pumbavu.
Mashakado, lakini kaa ukijua mimi nakupenda.
Yaani hili swala naona kama inanikujia ngumu sana na inashinda kulielewa. Roda bado anaendelea kunifuatilia. Cha kushangaza leo asubuhi pindi natoka nyumbani namuaga kama nakuja kuwatizama nyinyi. Akarudia tena kuniambia yale maneno ya kuhusu kunipenda. Sasa mimi nikajiuliza, hivi dada yangu amepatwa na nini? Kitu gani kimempata? Nashindwa kukielewa. Mimi nikamwambia, wewe utaanzaanzaje kunipenda mimi kaka yako? Hiki kitu wapi na wapi ukakiona kwenye dunia ya sasa? Ni kitu hakijakuaga. Hili jambo mimi limeshanishinda, wala sijui nifanye nini ili sister hiki kitu kimtoke.
Unajua nikwambie kitu kimoja bwana Mashakado. Unaona hata mimi hili swala nasikia nachanganyikiwa kwa kweli. Unaona? Alafu hivi dadako anatambua kwamba wewe ni kaka yake. Na hili swala ndugu yangu wewe unaona kinawezekana. Hivi ule amerogwa tuseme ameshikwa na nini mpaka afikie kukutamani wewe kimapenzi kaka yake?
Ndio na mimi nashangaa sasa.
Ha?
Sasa sikiza nikwambie, unajua tatizo likubwa limesimama wapi? Kaka yetu hapa alichukua muda mkubwa sana kukaa karibu na dada yake. Mimi cha kukushauri ni kwamba ukitaka usalama wako wewe toka pale, nenda ukaishi sehemu nyingine, la sivyo hii ni laana itabaki katika familia yenu.
Alafu unashindwaje hata kumpiga? Eh? Yule mtoto, ule angali mtoto mdogo au masuala mapenzi ama ndugu yangu.
Vyote ambavyo mnasema poa. Na lile swala la kusema mimi kuhama, hata mimi nilikuwa najifikiria kufanya hivyo. Lakini nikajifikiria tena, yule dadangu yule anategemea mimi kwa kila kitu. Sasa nikitoka ndio tutakuwa namkomoa sasa.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama gisi brother anamaliza kuambia hapa bwana Mashaka kwamba ule anamtegemea yeye. Sawa? Mimi niulize kitu kimoja. Hivi inawezekana kweli huu mtoto amechanganyikiwa ama?
Mimi naona kuwa kama amechanganyikiwa tu yu. Lakini mimi nimeshamkomesha yangu yote ila sikii. Mimi cha kushangaza ni kitu kimoja. Mtoto mdogo kama yule na masuala ya mapenzi. Tena mtu hana maneno ndugu yangu. Anajua tongoza mzee.
Watoto wa kileo wana maneno ya mapenzi, wanajua kutongoza kuliko hata watu wakubwa.
Bila kujiogopa anajiamini.
Tena wanatunga sentensi za mapenzi kuliko hata mtu mkubwa. Wanacheza watoto wa kileo. Angalia yule dada yako kisa anakaa Mswahili Mswahili.
Mimi naona hii ni laana, mimi naona hii ni laana.
Ni fundi. Alafu nikwambie kitu kimoja, wazo limoja. Bwana kaka, mimi naona tu huyu mwanamke kakamate siku moja, kape mazito, kapige. Mimi nafikiri kataelewa, tunakata rudia tena kuambia kana kupenda.
Ndio, sikiliza, kwa muda mwingine natamani kumpiga lakini nakumbuka tena mimi kabla wazazi wetu kufariki wameacha wanatupatia ahadi.
Brother, maneno sio maandiko. Kwani maneno ya wazazi wako ni maandiko, ni Biblia au msahafu? Hapa hivi ni kutafuta tu solution tutaweza tukapata ili tutoe huu mgogoro. Na huyu anahitaji msaada. Sasa wewe si uko na baba yako kama ni mjomba wako ni nani yako ule?
Yule mjomba wangu ndio.
Si umpeleke kule.
Kule kwa mjomba wangu mimi naona kama mjomba wangu hawezi akakubali. Hawezi akakubali kabisa.
Sasa hili swala kwanza ushamwambia mjomba wako.
Mjomba mimi sijamfikishia, mimi naona tu ni jambo la kawaida na mimi najipatia imani kuwa kama tutalimaliza tu naye kimya kimya.
Sasa kaka, unaona tufanyaje?
Tutakusikiliza wewe mtu mkubwa.
Atoke pale.
Kutoka sio solution. Mimi nafikiri kitu kimoja. Mguu wangu mguu wako, tushirikiane. Tutafute siku twende tukaongee na kale kabinti.
Na kitu kingine, unajua binti akishavunja ungo, ujue kama hapo anahitaji heshima sasa.
Ule atakuwa hata kuvunja tu ungo ule.
Muda na sana dakika anaweza kapokea mimba na akaitwa mama. Okay? Lakini msiendelei jina lake kuliteremsha sana chini.
Tazoea hali yetu hapa mjini hapa nani mjini nzuri.
Habari zenu? Samanini kwa kuharibia maongezi na kuwapotezea muda.
Bila samahani.
Lakini Mashakado, tambua kwamba panapokuwa penzi la dhati huwa hapasahauliki. Popote pale utakapomuona yule unayempenda, ni lazima utasimama na kueleza hisia zako kwake. Mashakado, hakika wewe ni mwanaume wa pekee uliyefanikisha kuiteka sehemu kubwa ya moyo wangu. Hawa wanakuja na kukudanganya tu. Hakuna mwanamke katika hii dunia atakaye kupenda kama jinsi ninavyokupenda mimi. Acha nikupende Mashakado, una kila sababu ya kupendwa na mimi. Nitakuwa naizulumu nafsi yangu kama sintokuambia nakupenda. Nakupenda Mashakado.
Roda! Roda! Wapi? Wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Hivi wewe umefanya nini pale njiani Roda? Umefanya nini pale njiani? Kwa nini unashindwa kumuelewa dadangu? Nataka nikwambie nini upate kusikia. Maskini wa Mungu, mimi naongea na mwanamke wa watu, sio kusema kama naongea kwa ubaya. Wewe unafika na kuanza kuropoka kuzungumza vitu ambavyo havina hata maana. Hivi wewe una akili gani Roda? Una wazimu gani? Unataka nikwambie nini ili upate kuelewa? Wapi na wapi mama kuona dada anampenda kakake, wapi na wapi? Umeamua sasa kupeleka hadharani mbele za watu, kutangazia watu wote. Watu wanapita wanasikia jinsi uko unasema kama unanipenda. Wewe Roda, sikiliza nikwambie. Hapa kitu kinabakia ni kimoja sasa. Ipo siku utakuja nikupige, Nikupige kabisa sasa niharibu hiyo uso wako ndo utakoma kabisa kunizoea. Wewe ni dada gani wewe? Dada gani wewe? Hizi ni laana unataka leta kwenye familia yetu. Mimi unanipenda. Hivyo kuona wanaume wengine wako hapa kwenye mtaa wetu. Hata sio nakwambia barabarani kuna matuta ila hauwezi ukapanda viazi mama. Kwa nini hutaki kunielewa? Pumbavu wewe, mjinga wewe.
Mimi shida Mashakado. Fanya unachotaka. Kama ni kunipiga, kama ni kuniua, niue. Mimi niko tayari kufa kwa penzi lako. Niue, hamna shida. Niue.
Eh?
Ila mimi nitazidi kukupenda na nitazidi kupigania penzi langu.
Kamerogwa ama kamefanywa nini? Yaani mtu unamwambia kabisa kwa makali yote, nafikiria labda leo anaweza kanisikia na anaelewa na kuacha kuendesha kunaongea upuzi. Tena anaongea kabisa kuniambia vitu kama hivi. Dada gani huyu? Dada gani huyu jamani? Dada gani huyu? Hii ni bilisi.
Kikweli Roda, huu mkamba nimekaa hapa ni kwa sababu yako, nilikuwa nakaa hapa na kusubiria wewe.
Asante kwa kunisubiria. Ongea shida zako.
Ha, Roda. Hakika Roda, wallahi nisikufichi ndugu yangu kule anateseka kwa sababu yako wewe. Na nikishamtazama Mboyongo katika mazingira ambayo niko nayo yako tofauti kama kisa ilivyokuwa zamani. Umeshasikia eh? Kweli Mboyongo anakupenda tena kweli sana, kwa sababu hali kwa sababu yako wewe anakosa usingizi kwa sababu yako wewe. Yaani mimi nashindwa kumuelewa kweli Mboyongo kabisa. Laiti mimi ningekuwa na uwezo, ningechukua huyo uso wako nikabandika ndani ya nafsi ya nani, ya Mboyongo, ukatizama ili ambavyo yenyewe kuemo, ukajishuhudia na macho yako mawili. Kwa sababu mimi sioni Mboyongo kweli anapata amani. Mimi siwezi nikasikia hata raha hata kidogo. Umeshasikia? Mimi kizuri tu nataka tu muwe na Mboyongo, mfanye nini? Mrudishane ili apate faraja yeye kwake. Huyo Mungu wenyewe nimekuja nao hapa ni wa kwangu mimi. Lakini maneno yenye nakwambia ni ya Mboyongo. Ndio maana nimekuja hapa ili nifanye nini, nikufikishie.
Umemaliza? Makalio, labda tu nikwambie hivi. Huyo aliyekutuma we hana mdomo? Au wewe uko kwa ajili ya kuwa mjumbe walioachana? Na kutuma wewe kijumbe walioachana, kamwambia aje aniambie mwenyewe kwa mdomo wake.
Roda, mguu wa leo umekuja ni hapa kwako, na hatukuja kwa shari, bali tulikuja ili tupate suluhu, na tunakuomba ututhibitishie rasmi, maana kuna habari ambazo zinasemekana sana hapa mtaani kwetu ya kuwa wewe unamtaka kaka yako kimapenzi. Sasa basi, tunahitaji ukweli kutoka kwako.
Ndiyo dada Roda. Unajua kitu kingine dada yangu, mimi siwezi kuvumilia baya na naliona kama wewe ndio unalitenda. Sisi kama tulikuja hapa ni kwa sababu ya kutaka maendeleo yako na kutaka ufanye mambo ambayo yanawezekana. Na pili, hili swala kama liko achana nalo kwa sababu halina faida. Fahamu kwamba Mashakado ni kaka yako, na wewe kumtaka kimapenzi Mashakado inatengeneza muonekano mwingine. Hicho kitu Tulikisikia tu anakisema sema kwamba Waarabu wanaoanaga dada na kaka, sio kwetu Afrika. Lakini nasikia mimi nachanganyikiwa, nisikudanganye, nachanganyikiwa kabisa.
Ni kweli unamtaka kaka yako kimapenzi au
Tena utuambie sahihi, usifichi kitu hata kimoja. Unaona, wewe ni mtoto mwanamke afu unafahamu kama hule ni kaka yako Roda, ama swala ya mahusiano wewe na ndugu yako, eh? Haya, tujibu.
Mmemaliza?
Tumetia kituo, tunasubiria utujibu ili tuendelee na habari.
Hivi kinachowasumbua nyinyi ni kitu gani haswa? Alafu na hiyo mwanzo na mwisho mkome mimi kwa mnaniambia Mashakado ni kaka yangu. Mume wangu mtarajiwa mimi yule.
Mume
mume?
Mnasoma mnaandika.
hivi, sikia, kuwa kwanza serious. Unajua hilo swala we Roda sio kitu cha utoto, na sisi tulikuja hapa kwa sababu ya kurekebisha.
Sisi hatujakuja kwa ubaya. Sisi ni majirani wema, tumekuja kwa sababu tuwaunganishe, muishi vizuri kwa raha na amani kama kaka na dada.
Oh, sawa, majirani mwema mmekuja kutusaidia. Okay, ni vizuri mngetusaidia ili mimi naye kuunga ndoa. Sio kwa kutuunganisha kututenganisha.
Wewe nisikilize, sawa? Au maswala jo unaongea na wakina nani, sawa? Na sisi hatuko watoto wadogo, hatukuja hapa kukutania. Tuko nakwambia kitu, tuko serious. Sawa? Wewe unakumpenda kaka yako wapi? Napo ushasikia watu wanapendana kaka na dada?
Nimeshakwambia koma, sio kaka yangu yule mimi, mume wangu.
Wewe jeshimie mume wako gani?
Mbona uelewi? Alafu ujue mimi ninawaheshimu.
Huyu atakuwa na dinamizi huyu.
Wewe umeshikwa una jini? Hey.
Ninawaheshimu. Mimi kukaa hapa na kunieleza upuuzi kama wewe, nimewaheshimu. Sipendi mwe mnanikosea hivyo. Mume wangu mimi huyu. Alafu wakati mwingine mkiona hamna cha kufanya, njooni mnioshe vyombo, aidha mnikoropee, nitawalipa. Na sio kuniletea mimi upuuzi kama huo.
Wewe Roda, wewe Roda jeshimie, sawa?
Mimi nakwambia huyu mtoto ana jini huyu. Tena ana jini dinamizi huyu mama.
Alafu Majagi, ujue mimi ninakuheshimu. Tena ninakuheshimu sana. Usitaki heshima yangu kwako ikapungua. Iwe mwanzo na siongei na mbwa mimi, sijaongea na mbwa kama wewe.
We. Mimi ni mbwa. Kaka amerogwa.
Hii familia ina mkosi.
Huyu anataka kuleta nuksi katika familia. Yaani mimi simuelewi, mimi naona kako serious, eh? Brother, dunia imeisha.
Mimi nisikudanganye. Hii familia tayari imeshaingiliwa na laana. Dada anamtaka kaka.
Mnakuwa kama mbuzi. Mtoto anamtaka mama, dada anamtaka baba.
Hii ni tabia ya minyama hii.
Minyama, hata minyama isiku.
Ah, mwana Mboyongo.
Naona shwari kabisa ndugu yangu.
Mambo shwari lakini. Poa.
Yeah.
Sasa ndugu yangu mimi nimefika pale kwa Roda.
Najua.
Nimefika pale kwa Roda, hakuna ambacho siwezi kuongea. Yaani nimejua gisi, nimejigaragiza gesi yangu yote. Yaani nikakutetea gesi yangu yote lakini vimeshindikana. Lakini kitu ambacho alichozungumza alisema kwamba wewe jifikie.
Hivi Roda ananitakia nini kwenye maisha yangu? Makalio, Roda mimi nampenda sana. Ni mara kadhaa sana nimeshaikaa naye chini tukazungumza, tumeshaongea naye mara nyingi, lakini Roda sijui ananitakia nini kiufupi. Sawa basi, mimi nitajitahidi, wacha nitaongea na Roda mara tena nimuone.
Haya.
Nisikilize nikwambie Roda. Nimeongea kila kitu na Makalio. Kwa hiyo ameniambia labda nikijifikia peke yangu nitakuwa ni bora zaidi. Ndio nilikuwa nimekuja kuyasikia yale maneno yako mawili matatu kuhusu lile ambalo tulikuwa tukizungumza kila siku.
Mimi bado msimamo wangu ngali pale pale.
Sasa Roda, sikiliza, ukiongea hivyo ni kama unanikatisha tamaa kwenye maisha. Please nakuomba. Roda, hivi utaendelea hivyo mpaka lini? Lakini ujue anayeumia sana ni mimi.
Kwani maumivu ni yako ni yangu mimi?
Tatizo moyo sio mfupa, nyama hizi mamangu.
Ni wa kwangu mimi.
Kwa hiyo ndio umegundua kwamba sio kwako sababu hausikii maumivu, anasikia maumivu mengi ni mimi.
Mboyongo, mbona wewe si muelewa lakini? Ina maana haunielewi?
Sio mimi. Laiti ungejua kwamba ni mapenzi usingenifanyia yote.
Mapenzi basi au mapenzi kayampe mama yako na sio mimi.
Mbona maneno ya kashfa lakini?
Kwa sababu naona hutaki hata kunielewa.
Yaani kikumbuka enzi zetu tulikuwa tunapendana hadi hivi. Yaani kitu ambacho hakimake sense kama shetani ameingia kati yetu.
Na bado angali ataingia.
Mapenzi mamangu.
Basi au mapenzi kayampe mama yako na sio mimi.
Yaani umefikia mpaka hiyo hatua kuniambia kauli kama hiyo?
Kwani we nani? We ni Mashakado nisikwambie hivyo?
Kwani
Mboyongo, labda nikwambie tu hivi, iwe mwanzo na mwisho.
Kunitumia mimi au machawa wako kunitafuta na kuniambia upuuzi wako kama huyu.
Nisikilize nikwambie Roda. Hivi unategemea nisipowatuma wale mwingine nani nitatumana kama sio Makalio?
Makalio ni wa kwako wewe. Basi ndio mimi ninakwambia hivi, sitaki na sitaki na kukomesha.
Roda, unaofanya moyo wangu uchoke mamangu.
Si uchoke wako wangu mimi. Na we iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha mimi hapa barabarani kuanza kunieleza mambo sio na busara yote ile. Hivi unafikiri Mashakado akijua mimi na we kama bado ungali unanifatafata, atanifanya nini? Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Sasa Mashakado si mtu kawaida kaka yako tu.
Ishia hapo hapo. Kaka kwako wewe na sio kaka kwangu mimi.
Sasa kwa hiyo Mashakado kama nani sasa?
Kama mchumba, mume wangu mtarajiwa.
Mashakado kaka yako ambaye unafahamia
Mboyongo, usinivulie heshima. Usinivulie heshima, ujue ninakuheshimu. Kwa hiyo usitaki mimi na tukaja kuharibiana siku. Alafu sina muda mchafu mimi wa kupoteza hapa na kukaa na kuzungumza na wewe urofa kama huyu. Iwe tu mwanzo na mwisho kunisimamisha mimi au kunitumia hizo mbwa zako.
Ndugu yangu Makalio, mimi Roda nimeshaonana naye na tayari nimeshaongea naye kila kitu.
Naam. Ndio.
Hivi kumbe anayemsumbua Roda, hivi visa vyote vitimbi ambavyo kuna anaonyesha Roda mimi, pana mtu ambaye anatoka na Roda.
Mtu gani sasa huyo ndugu yangu?
Alafu cha huzuni na kitu ambacho kinasikitisha ni kakake Mashakado.
Mashakado.
Ya, kakake Mashakado. Mwenyewe nimeshindwa kuelewa vipi dada na kaka wakaanza kudate pamoja.
Kwanza mimi ndio nashangaa sana. Kwanza huyo ni msiba.
Ndugu yangu mwenyewe nilisikia machozi yanatiririka machoni. Mashakado kaka na dada lini hayo mambo yakaanza? Jamani, dunia inaisha.
Wallahi dunia inaisha kweli kabisa. Mashakado huyu Mashakado kweli.
Mashakado ambayo unajua kakake ya Roda.
Sasa wewe ushaona wapi na wapi kaka na dada wakapendana?
Hicho ndio kimenishangaza mimi. Yaani hata sielewi.
Ndugu yangu mimi yangu havichangia hata mkichwa kabisa.
Utaelewa huenda utakapoyasikia kwa mtu mwingine, lakini kwangu huwezi kuaminia ndugu yangu Makalio.
Ndugu yangu hiyo sikupe stress sana. Sete. Huyo Roda kama ni Roda achana naye. Wanawake wako wengi sana duniani sete. Bora tuende kutafuta tu mtu mwingine.
Ni kweli, lakini Roda atanipatia muda kusema nimsahau. Kwa kweli nampenda sana Roda. Ila nitazingatia ulichokiongea.
Kweli?
Ni kweli nitazingatia ulichokiongea.
Basi acha mimi nikuache basi, mimi naondoka huku. Wewe unaelekea wapi kwanza?
Mimi narudi nyumbani kupumzika.
Kweli?
Yeah.
Ah, basi tutaonana basi ndugu yangu.
Haina shida.
Lakini sikupi sana stress sana, utakuja kuumwa wewe.
Nitazoea pole pole, nitasahau.
Kweli?
Ndio. Makalio.
Unataka kufanya kitu gani Roda? Nisikilize nikwambie dadangu. Please, usijiue Roda, usijiue Roda.
Mashakado, acha mimi nife.
No, sikiliza Roda, usifanye hivyo Roda.
Sioni kama kuna maana yote mimi kuishi hapa duniani.
Nisikilize dadangu, usichukue hayo maamuzi Roda. Hivi jifikirie, ukikufa familia yetu sisi tutakuwa unaacha kwenye matatizo makubwa sana.
Bora hasara kama hiyo kuliko hasara ninayopata mimi, kuliko machungu ninayopata mimi mapenzi yangu. Hivi Mashakado, kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Kwa nini unaninyanyasa mimi hivi kimapenzi? Lakini kosa langu mimi lipi? Mimi kukupenda wewe. Asante sana, nilikupenda ingawa hukuijali hisia zangu, ila haina budi.
No, usiseme hivyo Roda. Usiseme hivyo Roda, natia uchungu mimi kaka yako Roda. Roda, please, naomba usifanye hivyo. Ni heri ungefanya mengine yote, lakini sio kuchukua maamuzi ya kujua. Ukijua wewe mimi nitaishi vipi mimi kaka yako, nitaishi aje?
Laiti ingekuwa unajali mapenzi yangu mimi, Na kuishi kwako wewe usingeninyanyasa hivi. Kwa nini unanifanyia mimi hivi lakini?
Please, nakuomba usijiue.
Acha mimi nife. Acha nife.
Nisikilize. Nakuomba basi Roda. Yaani kuanzia leo nafungua moyo wangu, nakubali kukupenda. Nakubali kukupenda kabisa tena jisikie huru. Roda, nakupenda tena toka ndani ya moyo wangu mimi nimekubali kukupenda kabisa. Please nakuomba usifanye hivyo Roda. Nisikilize basi Roda. Mimi nimekubali kukupenda.
Mbona umeamkia usubuhi? Kuna nini?
Kwa kweli mjomba, mimi kilichonileta hapa nikupa hizi taarifa. Nimepata mchumba mjomba.
Ah, umepata mchumba wewe?
Ndiyo kabisa mjomba. Nimepata mchumba. Na isitoshi tunatarajia kufunga naye ndoa.
Kwa kweli umepata mchumba.
Ndiyo mjomba.
Mbona wewe umri wako bado mdogo? Na unasema kama unataka akuoe. Na naona umri wako bado ni mdogo. Niambie. Hivi inawezekana kabisa. Lakini jambo la heri.
Hapana mjomba. Kwa miaka, kwa sasa tuangalie miaka kwenye kuolewa. Ukiangalia hivyo unakosea sana. Mbona Ashura hapa juzi kati tuseme olewa? Na ndio ni mdogo kwangu. Haya mimi udogo wangu uko wapi?
Ashura usidharau, ule ni ufupi. Ni mtu mzima ule.
Sawa mjomba, ila mimi ninachokuambia mimi nahitaji kuolewa.
Jina mchumba wako ni nani?
Anaitwa Mashakado.
Anaitwa Mashakado.
Ndio.
Ni kabila gani Mashakado?
Ni hii kabila yetu.
Kabila yetu? Ina maana ni sisi kwa sisi
Ndiyo mjomba. Kabisa.
Sasa huyo Mashakado unaona anaishi wapi?
Tunaishi naye.
Ina maana ulikuwa ushakuwa kwake?
Hapana, sio kusema hivyo. Yaani tunaishi naye, nilikutwa naishi naye.
Anaitwa Mashakado. Mashakado si huyu. Huyu Mashakado si kaka yako.
Mjomba, wewe Mashakado ni kaka kwako wewe. Ila kwangu mimi ni kama mchumba.
Hii si laana hii. Itakuwa laana. Tabakae laana. Ulishaona mtu anaolewa na kaka yake? Wewe unatafuta kunipatisha haya mtaani mzima watanijua kama mimi. Ulishaona nafasi gani tangia unaishi hapa na unakomana hiki kiasi ulichokuwa nacho. Uliona mtu anaolewa na kaka yake? Wapi?
Wala mimi sioni hiyo laana. Unaiona wewe. Mimi ninachojua tu mjomba, Mashakado ni mume wangu mtarajiwa. Utake usipotaka, naolewa na Mashakado.
Utake usitake utaolewa na nani? Hii si laana hii. Hii si laana hiyo nataka kunipatisha hii. Watu wote watakuwa wanatazama mtaani waseme mzana akili. Ulishaona mtu anaoa na kaka yake? Siitiki na hiyo ndoa haitafanyika. Mashakado nimekuitisha hapa.
Ndio.
Mashakado.
Nakusikia mjomba.
Vitu nimekuitia hapa ni vitu naona kama vile wewe hauna akili au una akili kweli.
Mbona mimi akili zangu ziko sawa mjomba?
Wewe akili zako haziko sawa.
Mimi sina akili kivipi tena?
Unajua kama umenipatisha haya, nataka kunipatisha haya. Sawa.
Sasa mjomba, wewe ukikuwa unazungumza hivyo unakuwa unanichanganya. Mimi mpaka hapa sijakuelewa. Naomba basi funguko niambie nijue tatizo ni nini.
Tatizo lipo. Usubuhi hapa nimeamshwa mlangoni hapa nasikia hodi hodi, dada yako amekuja usubuhi.
Roda.
Roda ameamkia hapa kwangu. Kuamkia hapa kwangu ni shida gani ameniletea? Ameniletea habari njema, lakini nyuma nimeiona ni ya uchungu.
Habari gani hizo mjomba?
Roda amefika hapa ananisimamisha kabisa usiku, si ana usingizi, sijanawa hata kunawa.
Ndio.
Asema mjomba, nakuletea habari.
Habari gani mama? Sasa habari yangu nakuletea, nimepata mchumba. Na huyo mchumba si mwingine ni Mashakado. Nasikia roho inagonga mtundu. Mashakado.
Roda huyu, Roda dadangu mimi.
Roda huyu Roda dada yako.
Mjomba.
Mashakado, wewe unaweza kuoana na dada yako Mashakado. Unaweza kuoana na dada yako.
Mimi kuonana na dadangu.
Si jambo la hatari.
Mbona habari mpya tu kwangu mjomba? Mimi sijui chochote kabisa kinaendelea.
Msinivuruge wala kunikoroga mimi. Dada yako asubuhi ameamkia hapa, sijafungua hata mlango.
Roda.
Roda.
Mjomba, labda mimi
Tena akanambilia uhaki, akanambia huyo Mashakado mwenyewe tunaishi pamoja uani. Nikasikia wewe nagonga kabisa. Nikasema lazima nipite. Na ndio nimekuitia hapa hivi nikuulize hilo jambo.
Mjomba, labda mimi nikwambie tu wazi gisi mambo yako. Unajua mjomba, kusema kweli Roda mimi ananitaka kimapenzi. Roda unayomjua wewe dadangu mimi ananitaka kimapenzi. Lakini mimi Roda simtaki. Hapa juzi juzi tu naenda nyumbani namkutanisha anatia kamba anataka kujiua. Anataka kujinyonga kwa sababu eti mimi namkatalia kumpenda yeye. Basi nikaona njia rahisi ya kutumia ili Roda aache kujiua. Nikamkubalia, ila mimi sikuwa na makusudi kama namkubalia kabisa toka ndani ya moyo wangu kama mimi nampenda. Nimefanya hiyo kwa sababu ya kuepukana tu na hilo shida, kwa sababu ametaka kujiua. Mjomba, mimi nataka mnisaidie. Nataka mnisaidie kabisa. Roda yali imtoke hemo, maana ananingangania sana. Mimi na akili zangu zinatumika mjomba. Wapi na wapi kwa sikia kaka anamuoa dadake, lakini ni vitu havija kuaga hata.
Si hatari. Si hatari.
Ndio nataka mnisaidie mjomba, hii hali imtoke hemo. Mimi mwenyewe nashindwa mjomba.
Hilo tatizo la dada yako ni lizito.
Ndio.
Ni lizito kabisa. Itabidi tulifanyizie kazi.
Ndio cha kufanya tu hicho.
Nitalishughulikia lakini ni lizito.
Itakuwa nafanya vizuri sana mjomba. Basi acha mimi nikuache kwanza mjomba.
Haya, asante.
Bakie salama.
Mwende msalimie huko.
Haya, ndamfikishia.
Haya.
Mimi nimekuwa nataka kujua tu. Hivi naweza nikafanyaje ili na mimi nifanikiwe kufungua biashara kama hivi?
Kwa kweli ndugu yangu, najua nilikuwa nakaa na mimi sina kazi, nikajiunga na kundi hizi za mashirahamu, kaweza kupata deni, wakanikopesha mtaji ili niweze kufungua biashara kama hivi.
Yaani mimi nikijiunga tu watanisaidia.
Kweli naweza kukufikisha na
Oya oya, Mabele. Wapi tena ndugu yangu?
Bra. Njoo kwa nikwambie. Pima hapa ndugu yangu.
Vipi?
Freshi, mefe kibabi.
inakuwaje bwana? Naam.
Naona matunda yamepungua.
Kwa kweli alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kabisa.
Biashara yake vinasonga mbele.
Sasa ndugu yangu, yaani ukisikia ile bahati ya mtende kuotea jangwani ndo hii. Tatizo limeenda kuisha. Yaani nimekutafuta, nimekuja nakimbia.
Si ndio mimi nakuona au jamaa mbio zote za wapi?
Mimi huyo. Brother, kaka, nikwambie kitu kimoja. Bwana Mkongo amekuja.
Wewe usiniambie.
Ah! Yeye nakwambia shida matatizo tunaenda kuyamaliza.
Sikiliza, niambie upo serious kabisa na hiki kitu.
Niko serious, niko serious, mimi sijui kukudanganya, si unajua? Bwana Kibabi, mimi nakuomba kitu kidogo, tuache mimi na ujamaa twende kidogo mara moja. Sawa?
Kwani huyo mkongo ni nani?
Ewa, haya masuala ya kuhusu ndugu yangu. Twende twende.
Sasa wote tunaona baadaye ndugu yangu, sivyo?
Sawa. Jamaa mbona siwaelewi? Wewe unanichanganya bwana.
Mzee wangu. Yaani sikudanganyi, kama tunakuja leo kisurprise tumechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa na nini?
Ah. Nafahamu si unatufahamu kwanza. Si wateja wako.
Vijana yangu muongee point. Kuna nini?
Sawa sawa. Unajua ile siku ulitupa ile dawa. Dawa kwa sababu ya mapenzi. Walai hauwezi ukaamini ile dawa Tulienda tukafanya jinsi ulivyotuambia. Unaona? Lakini matatizo yalikuwa yale maji yalikoga mtu mwingine, sio yule ambaye tulikuwa tunategemea.
Mtu mwingine nani?
Mganga, sisi baada ya kuondoka tu, sisi tumebaki kwenye matatizo. Ila tumefanya vile jinsi ulivyotuagiza ile dawa. Cha kushangaza, tumeshafanya kila kitu kinaenda sawa. Ila sasa kiajabu, nakutanisha sister yangu, dada yangu mimi yani, anatoka bafuni na taulo anatoka kuoga yale maji. Na mwanamke mwenyewe demu yule ambaye mimi mwenye mimi nimekuwa napenda, mimi na mshikaji wangu tumekuwa tumeshafanikiwa kabisa kumchukua na kumleta nyumbani.
Yani huyu na nani ni mke na mme.
Dada yangu sister ndo anipenda hivi.
Mulifaa erere tena ya mingi sana.
Hakuna makosa yote sisi tumefanya bwana. Hakuna makosa yote tumefanya vile jinsi umetuagiza sisi tufanye.
Sasa wakati unakataa kufanya erere, sasa kwa nini dadako alikoga hiyo mai?
Ndio mimi nashangaa.
Okay, haina shida ama haina problem, okay?
Hamna shida pako shida hapa katikati mganga.
Wewe tusaidie tu, tusaidie.
Papa, muko kwa Toyoyo.
Toyoyo
Adamu na nani pale?
na Eva ile tunda ile nyoka ni wewe.
Okay? Msikuwe na oga. Hivi ni mwataka nibafanizie nini sasa?
Mganga anataka kufanya nini hapo na leo utafanya nini?
Okay.
Wewe tusaidie tu, tatizo liishe.
Sawa. Mimi nakuja. Najua kifaa.
Sawa. Pale kikuwa limeisha, nitakuwa nimetulia.
Lakini na wewe kuwa mtu mzima, na wewe kuwa unafanya mambo ya akili. Wewe aje tu sister atakuja kukoga maji yako wewe naye.
Wasi mimi nimekuwa najua, wote tumekuwa wote.
Okay.
Una
No, usiogope kijana. Okay. Kijana Bahati, twende. Mwanampuya! Asagala fufu, asagala fufu. Mwanampuya! Asagala fufu.
Unajisumbulia tu bure bana, mimi sijarogwa.
Mwanampuya! Kende kende. Mwanampuya! Mwanampuya!
Kaka,
Roda.
Asegala fufu mwanampuya. Dada, unajua nini mwanamke leo anakuwa hivi?
sijui
Juu yako.
mimi
Ndio.
kivipi?
Unafahamu vizuri kuniuliza kivipi? Probleme ni kijana ndio anajua probleme yote. Muulize.
Ya ndio, unajua Rupia, anachozungumza braza hapa ni kweli, hajakosea. Hakika mimi dadangu kukua hivi ni sababu yangu na chanzo imeanzia ni kwako.
Kwangu mimi.
Ndio, unajua tuli ya kwanza tulipokutanana na wewe ulikuwa ukitoka mjini na kutukuta na jamangu hapa hivi.
Nini? Unaona kuchezea wadada wa wengine ni kitu poa sana.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu Mabele. Mashakado mwenyewe anafahamu. Hivi yani ajue mapenzi yetu mimi na
Mapenzi, sikia Mboyongo, sikia. Mapenzi gani ya wewe na ule mtoto? Ule mwanamke ni mtoto sana. Alafu
Tena nikwambie kitu jamaa, sio mara kwanza mimi nimeshamuonya. Juzi amekuja nyumbani kumtafuta yeye Roda. Mimi kwa dharau nikamwambia Roda, songa ugali tukule tumuime.
sikia. Mboyongo, wewe ni kijana, tumekuwa wote hapa tunafahamiana.
naelewa, najua hicho kitu.
Sasa nikwambie tu ukweli. Wewe una aizi ya kutembea na ule mtoto mwanamke.
Haya.
Sistaki ya huyu ni mtoto yuko poa. Wewe kisa unavyojiona kwanza mashati yako hayapigi hata pasi.
Siku zote hizi tuna date na Roda. Hivi ndio nakuja kufahamu sasa.
Leo sasa ndio tunakwambia wachane naye. Kwanza wewe utampatia nini? Uwe mweusi maskini wa Mungu. Roda dadangu ana karangi kwa ukunda, mkizana naye mtoto usimtazama
Ngoja nikwambie.
Mashakado, unapoelekea sio penyewe.
Ngoja nikwambie. Kwanza nikwambie wewe sio ensamu.
Najua nafahamu hicho kitu.
Kama unajijua sasa una hivi wewe ukizana ule dadake au kisa unavyoona ni mkunda. Mtazama mtoto wa aina gani kwanza kisa unavyojiona?
Kizimngara wanazaa, watu sasa kizimngara.
Brother, hayo ni matusi.
Wewe ni kabila gani?
Labda nikuulize swali. Hivi wewe ushawahi kupenda wewe?
Brother. Mimi hata nikipenda siwezi kupendana na mtu kama wewe.
Alafu mwanaume mwenzako unamkataza mwanamke kweli?
Brother, wewe sijui uko wapi?
Unajua nikwambie nani Mboyongo, wewe kumfuata dadangu mdogo ni sawa sawa na kupiga hodi kwenye mlango wa jela. Wewe unagonga hodi kwa mlango wa jela. Ule mtoto mdogo.
Brother, ndevu zenyewe zimekaka upande, nywele hazina swaga.
Hicho kitu nafahamu.
Lishati lenyewe tizama gisi lilivyo, unakuja na kaptura unasimama ukweni. Sisi ni wakwe zako kwa kawaida hapa eti. Tuko wako, tumekunyima mkwe.
Wakwe.
Sepa.
Hiyo mwanzo na mwisho, achana na dada yangu bro.
Kwa hiyo kilichofanya hadi mnisimamishe hapa ilikuwa kuniambia tu hiyo mada.
Achana na dada yangu nakwambia.
Sasa kama wewe tutakuomba nini? Tutakuomba sisi. Wewe hauna cha utatuomba na sisi hatuna cha kukuomba. Tulikusimamisha hapa sababu tukuchane ukweli.
Sawa, mimi nimeelewa. Lakini
Wewe unaweza kusababisha hata hali ya hewa inabadilika.
mnachokifanya sio chenyewe.
Watatu fanyaje? Watufunze sasa. Tufunze.
Mimi Roda ndio hivyo kashatokea kunipenda na mimi nimeshampenda.
Yes, kia wanazungumza nini?
Anakupenda gani? Ananiambia kwamba habari tuko nayo kwamba wewe unamfuatilia sana. Sikia sasa nikwambie kitu cha mwisho. Mara nyingine mimi hujawahi kuona hasira zangu. Muulize wewe ananijua. Mimi niliwahi kupigana mpaka bahari ile fimbo ya Musa.
Mimi namjua huyu. Fimbo wa Musa kweli.
Bahari
Nakata mimi, nakata mara pili. Brother, mimi nina hasira mbaya. Unajua kija mgigima? Napigana mpaka ardhi inatetemeka.
Unamjua?
Liwalo na liwe, nitakuvunja mabinga,
Swaleta mchezo hapa.
mimi mnanitia hata uoga.
unakwenda kwenu. Wallahi ukirudi kuongea na yule demu na kupasua. Na kuchana ukweli.
Sawa.
Kila siku anakuja nyumbani, anakuja nyumbani,
Tena usikie.
Nimesikia basi maneno hayo madogo, maneno hayo madogo nimesikia.
anabunda, anabunda.
Oya bro, sepa sema.
Nasepa.
Sasa nakwambia usepe.
Sepa.
Taratibu ndugu.
Tena petiusha kwa mkosa adabu wewe.
Taratibu ndugu. Kwa hapa mmeniita, si nilikuwa napita tu.
Wewe si hatuwezi tukakaa dakika mbili tunaongea na wewe.
Wewe umepata fursa kuongea na mimi unachukulia kawaida.
Mbona hichi kimvuli kinaongea na sisi afu kina kivuli?
Oya, mlichozungumza nimekisikia. Ni kitu gani? Maneno madogo bwana.
Hivyo unajiona nini wewe?
Ona kikabongosho chake.
Jamaa ana kichwa sasa mfuniko wa biki.
Yaani nakwambia kitu kimoja brother. Kuna watu wengine wanapotezea nani
Unajikuna wapi?
basi kuna kitu kinaniwasha hapa.
Anaona ndio unajikuna kwa mapua. Wewe jinsi unamkomesha huyu jamaa hapo, umefanya jambo la heri sana.
Sasa brother.
Maana nimekuwa mimi sina amani na huyu jamaa. Mimi kilikuwa numa moyo, kinaniuma moyo sana. Wakati kuona akikuja nyumbani Roda mwenyewe anakamata kiti anampatia nikala wanaongea.
Na dada kako nikajuaje? Kakosha kumfanya ndo bwana.
Aha, sasa mimi nimemkomesha. Siku zinaisha amekuja nyumbani wakaongala na Roda wakaanza ongea. Maji ya ugali ilikuwa pale Roda amekuwa anapika. Wakaongea muda mrefu mimi nawasoma tu. Roda akakuja akasonga ugali. Roda akataka kwenda kumuita jamaa kule. Nikamwambia Roda usimuite, tunakula tunamuima. Yaani jamaa yuko ukweni, tunasonga ugali tunakula tunamuima juu ya kumkomoa. Nikafikiri labda jamaa ataacha, lakini mpaka hivi anaendelea
Lakini jinsi mimi naona huyu jamaa anaonekana sio mwema katika familia yako. Sababu haiwezekani, unaona? Haiwezekani tu kirahisi rahisi akomae na dada yako. Mimi ningekuwa mwenye ningemkataza hata dada yako aache kutembea naye.
Mimi kumkomesha naye niko namkomesha. Niko namwambia Roda, huyu jamaa achana naye. Kwanza yeye mweusi. Na familia yetu sisi kama vile unajua sisi wote ni kama vile Waarabu Waarabu, watu weupe weupe weupe. Sasa hii nani nyeusi inatokea wapi tena? Hii rangi nyeusi.
Shwari.
Nzuri tu dadangu.
Wazima.
Lazima kidogo.
Mimi niko naulizia, juu nimetoka mjini, nilikuwa naulizia amwezi mkajua dada mmoja anaitwa Zaituni.
Zaituni.
Unasema unatoka wapi?
Natoka mjini.
Yani kwanza niseme uko na bahati sana. Una bahati sana. Hapa kwanza mtaani kwetu kuna watu wana roho mbaya.
Ndio.
Unaona? Ukutana na sisi, mimi naitwa Mabele na mwenzangu hapa anaitwa Mashakala.
Sasa nashukuru kuwafahamu.
Unatoka wapi kwanza? Mjini fasi gani?
Natoka mjini.
Mjini. Unamtafuta nani?
Zaituni.
Zaituni. Zaituni gani unazungumzia wewe?
Dada mmoja mwembamba hivi mrefu kidogo.
Napajua.
Unapajua?
Huyu sister hapa.
Huyu mpya mpya hapa hivi.
Huyu demo hapa. Sasa sikia. Acha tukupeleke dada.
Mtakuwa mmefanya jambo la maana.
Na ulikutana tu na sisi hapa tunataka kuondoka. Yaani bahati tu sisi tulikuwa tunataka kwenda.
Nashukuru kabisa. Nimehangaika sana niko namtafuta.
Basi twende.
Lakini nimesahau pochi langu. Nilikuwa na pochi leupe hivi.
Sasa
Nimelisahau. Hamwezi mkanisubiria na
Na kwa Zaituni kwenyewe ni hii, sili kupita huku. Wewe unasema huku wakati ni huku.
ndio nimeliacha huko.
Ana Zaituni anaishi huku, wewe Zaituni alikuwa unakasema ule
yani huku ulikuwa unaenda kumibere, lakini nani yeye anaishi huku juu.
huku Zaituni sio kumbuka anaishi upande ule.
Nipa juu. Ndio sasa twende nipitie begi langu.
Sasa unakuja na begi unaliacha huku.
Nimeliacha pale jirani.
Hey, twende sasa uende na mimi uongee kwanza na mimi kidogo.
Nimeokopa wasije kunikaba.
Sasa kwanza sishukuru kukutana na mimi. Mimi ndio handsome boy hapa nani kwetu.
Asante kabisa.
Ni Sam ni boy kweli.
Unaona? Sisi kama kawaida yetu hapa tunapenda kula makuku hapa kuku hapa.
Ndio mnazaita keti makuku.
Mimi naishi kule.
Kule kumibere.
Kama kawaida unapaona hapa? Hapa hivi ndo kwao na huyo ambaye unamtafuta wewe.
Sasa
Nafikiri unamuona. Jamani.
macho yangu hao. Salamu alaikum.
Sana vipi?
Nimekutafuta nikakukosa ndugu.
Oh, karibuni kweli. Mweye Rupia.
Asante Zainabu.
Jamani Rukia, kwani sisi ni wana?
Uzuri kama wote jamani. Tena kuna vijana wa mjini mjini na
Unasema kweli?
Kama kawaida ndugu yako ndo. Unavyoniona eh? Nimetulia
Na
eh?
mwenzako.
hawa ndo wamenileta hapa.
Mani.
Nilikuwa nishapotea.
Hey.
Angepotea huyu kama angeniona mimi.
Na ungekosa kupotea kweli, maana kule nimetokaga muda mrefu sana.
Sawa sasa, ndio maana nimekutafuta nikakukosa ndugu yangu.
Hey.
Nashukuru akina kaka, nashukuru sana, nilikuwa nishapotea kwa kweli.
Kwa hiyo usiniti kaka. Jaribu uniite Mabele.
Mabele.
Mabele kwa estetiki, niite Mabele.
Mabele.
Yaani jina langu mimi unavyolitamka kwanza, labidi utie ma accent exposant.
Sawa sawa. Mabele.
Yes, Mabele. Hapo to ningekuwa Uvira ningekwambia Mabele ya nyoko.
Walai.
Kama kawaida kisi nilivyowaambia mimi ni Mabele na huyu ni Mashakado.
Sawa sawa.
AKA yake anaitwa Sharukana.
Nashukuru kuwafahamu.
Ana ndevu nyingi lakini inamshinda miaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Asante sana kwa kweli. Nashukuru.
yani unaona ungekuja nyumbani kwangu ningekupa hata soda, kila shangaa ndugu yako hapa.
Tunashukuru pia.
Tapata.
Hata nafasi nitainywa.
Utapata kwa kuna friji humu ndani.
Asi tutanulia hata huko.
Sawa, siku moja moja unawakaribisha wageni hivyo. Basi sisi tunaenda, tunawaacha.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru kuwafahamu.
Haya.
Nashukuru kwa kweli.
Hamna shida, kwa heri tuonana.
Asante.
Wote tulikuja pamoja, kwani tena?
Okay. Kwa heri.
Asante kwa kweli, nashukuru.
Ya, asante sana, tunashukuru. Nilikuwa nisahau kama tumekuja na huyu kijana.
Haya.
Sawa sawa.
Asante pia.
Haya.
Takuja.
Nashukuru.
Naona renga renga bana.
Ala watangulie.
Oho, hata siku nyingine tukijisikia tunaweza kuwa
Chopoa chopoa.
Wachopoa chopoa.
tunakuja kuangalia.
Chopoa mama.
Haya, mkijisikia tu karibuni.
Lakini siku nyingine jitahidi uze za mpya. Sawa sawa. Asante. Mimi nikipata pesa fresh fresh naipata na inasa fresh. Mwanangu mimi natafuta sehemu najenga kipisine kikubwa. Alafu nifugemo kambare. Unaona? Nitiemo samaki, makoke, manjombo, vitu kama hivyo. Mashakado. Oya. Mwanangu. Mimi niko naongea, najua tuko pamoja kumbe hauko na mimi.
Nilikuwa kwenye mawazo hapa ndugu yangu.
Sio na mawazo gani lakini? Au kwa sababu yule mshikaji ni tulimchana pale.
Hapana, sio kwa sababu ya yule jamaa. Labda mimi nikwambie kweli rafiki yangu Mabele, mimi sioni umuhimu wa kuendelea kuficha moto wakati moshi utaonekana tu. Ndio kikweli mimi nipo kwenye mawazo, na kitu ambacho kinasababisha mimi niwe katika hii hali ni mapenzi.
Mapenzi bwana sijakupata hapo. Mapenzi kivipi?
Unaona yule dada ambaye tumempeleka asubuhi kwa nani, kwa Zaituni
Ule mgeni Rupia.
Rupia, hakika Mungu mimi natokea kumpenda sana. Sio unanicheka, mimi nakwambia ukweli, kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu.
Yaani brother anachanganya. Mashakado ni wa kumuona mwanamke siku moja afu ukadai unampenda.
Ndio hata mimi nashangaa. Unajua ndugu yangu, mapenzi ni kama kifo, maana kifo hajui ni sehemu gani ambapo kitakukuta, au itakuwa saa ngapi. Ndio kama mapenzi nayo, maana siku ambapo utapata yule ambaye unampenda, hauwezi ukafahamu ni wapi utakutana naye, hauwezi ukafahamu ni saa ngapi. Ya ndio hivyo mimi nitokea tu.
Basi nisikie nikwambie kitu kimoja. Hilo swala laiti kama ungelisema kile kipindi tuko na ule mtoto, tulikuwa tungelimaliza pale pale. Lakini niseme tu usiwe na shaka, usio matatizo. Ule mwanamke tushajenga ukaribu naye na kila kitu kitakuwa poa. Wewe jikubali tu, jiamini kama mwanaume. Mimi niachie hilo swala, nitalifanyia kazi. Alafu usijali kuhusu ule demu, utampata.
Kweli unaniahidi kabisa nitampata?
Lakini bwana anaonekana mkubwa kwako.
Wasusu, mapenzi hayaangalii hiyo ndugu yangu.
Poa, hamna shida Mashakado.
Kama
Kitu kikubwa jielewe tu wewe ni nani.
ndio.
Ushaona? Kwa sababu mwanamke ni mtu kwanza anatizama background ya mwanaume.
Ukiwa na background mbovu mwanangu, hautatoboa.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila hiyo kazi acha nikuachie wewe, naomba unifanyie mpango basi unikutanishe hata naye ili niangalie kama naweza kupata nafasi ya kuzungumza naye.
Usijali. Kikubwa wewe tafuta gisi tutaweza tukapata sampora. Sasa na niseme asante sana kwanza kwa kuitika wito wetu. Alafu kitu ambacho tulikuitia hapa utakuja kukielewa baadaye, lakini lazima labda nikupe nani ufunuo kidogo. Ndugu yangu hapa ana mazungumzo na wewe, na ningeomba umpe nafasi umsikilize. Huenda kuna jambo ambalo anataka mshirikiane. Unaona? Tunajua kama hakuna faida ya wingi kama hakuna umoja wenye nguvu. Basi naomba muongee kwanza kidogo na rafiki yangu hapa, afu mengine tutajuzana baadaye. Si ndio hivyo bwana Mashakado? Rupia basi mimi nasubiria.
Haya sawa.
Muongee, hamna shida.
Poa.
Ya Rupia, hiki alichokizungumza ndugu yangu hapa hajakosea, amesema kweli kabisa. Unajua kwambia kitu Rupia, unajua mapenzi ni kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Najua kama hata maandiko ya Mungu yanasema kila nafsi ina haki ya kupenda, maana upendo ni kitu ambacho kimeumbwa kwa sisi wanadamu. Rupia, unaweza kuniambia ni mwanaume wa design gani ambaye unaona wewe anastahili kuwa na wewe katika mahusiano ya kimapenzi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mimi nataka tu nifahamu hilo tu, na samani kama itakuwa inasumbua sana kukuuliza swali kama hili.
Cha kwanza mimi napendaga mwanaume mrefu mrefu, yani anizidi. Uko naona?
Ndiyo.
Cha pili napenda mwanaume bogari mwenye anakula vyuma, akivaa shati hivi anapendeza. Cha tatu napenda mwanaume mweusi.
Sawa, nashukuru kufahamu hilo. Labda tu niongeze lingine swali langu. Unaweza kaniambia Rupia, mimi na kasoro gani kwanza?
Kasoro unayo.
Na wewe kila binadamu anaweza akakosa kasoro, ingekuwa vizuri ukaniambia nijue ili angalau naweza nikajirekebisha na mimi.
Kwanza uko mfupi. Pili uko mweupe. Tatu hatuendani. Sasa kwa heri.
Sasa mimi nafikiri tumesha kuongea mengi sana. Sina budi ya kusema tu acha tuache.
Mbona mko na haraka sana?
Ungetulia kwanza hata kidogo, chakula kiive.
Yaani mimi nilikaa niko nakiwaza sana na kimeditate chakula. Lakini naona Zaituni hapendi tule chakula chake.
Hapana, mbona sio mchoyo?
Huyu hapo ni kachoyo.
Hapana.
Jamani.
Mbona sio mchoyo ndugu yangu?
Da. Acha tuwai kwa sababu kuna mambo mengine tunataka tufanye huko mbele.
Hamna shida.
Okay.
Subirieni kwanza kidogo nimalize hapa ili niwatoe hapa.
Naona kiherehere sana. Wewe endelea unapika. Rupia kitushindikiza sio vibaya. Seti.
Yaani unataka mimi niwashindikize?
Asa tunataka, tunapenda utushindikize.
Nimependa yani. Hamna shida.
Ila cha nini mbona uko mjuaji wewe chomoa chomoa sana?
Lakini Darupia usikawii kwa sababu unajua tuna shughuli hapa kufanya.
Napita tu barabarani.
Haya.
Uko mjuaji wewe na. Sasa
Sawa.
Alafu mabele.
mimi ukisema mabele usi unaita jina langu na hasira. Sema mabele na estetiki, sema mabele.
Niache.
Nimekushika.
Tujende zetu Rupia. Ni Rupia eh?
Haya, sasa kawia.
Kawaida undugu sio kufanana, undugu ni kufaana. Unaona huu karibu tushakuwa nao, ni sikufichi tu, pako mabadiliko mengi toka ukuje hapa kwetu. Kwanza nafurahi kwa kuwa umetushindikiza. Pili, nafurahi kupata nafasi hii kwanza kuzungumza. Unaona Rupia, ni sikufichi tu, niwe muwazi. Kama mimi nilikataa Zaituni asitushindikize, nilitaka, lakini haikushindikana. Pili, Rupia, unajua sisi ni binadamu, alafu sisi binadamu kuna kitu tuliumbwa nacho kama nafsi. Unaona moyo una mambo mengi sana. Rupia, hii nafasi tulikuwa tunaisubiri sana kwa muda mrefu, lakini niseme tu ni Mungu ndo kasababisha haya yote tukutanane.
Sasa.
Pili, Rupia, unaona sisi ni binadamu, na kawaida binadamu tuna moyo na tunafahamu. Naomba tuitumie hii nafasi kama nafasi ipasao, si ndio hivyo eh? Nafasi yenyewe tuitumie kama nafasi yenyewe.
Kama nafasi gani?
Sasa Rupia, mimi ndugu yangu ana mazungumzo na wewe, na mazungumzo yenyewe mwenyewe anajua, lakini sikufichi, ni mazungumzo yenye kujenga, yenye amani na upendo. Mimi nafikiri nisiwi mwingi wa kuongea, ni waache umsikilize anasemaje, si ndio hivyo?
Haina shida.
Basi ndugu yangu, hii ndio ile nafasi ambayo ulikuwa unaitafuta sana ya kuzungumza Rupia. Acha mimi niwaache, hamna shida, ongeeni.
Sasa labda mimi ningesema tu ye Rupia ungemwacha arudi nyumbani. Jua Rupia na kazi nyingi. Nakumbuka wakati tumetoka Zaituni amesema Rupia washindikize ila usikawii. Rupia unaweza kurudi tu nyumbani.
Na ni kweli, na ni kweli. Iko na kazi nyingi, acha nikamsaidie.
Ungemwacha tu arudi zake nyumbani.
Siku nyingine kama mtu jali.
Nenda zako nyumbani Rupia.
Haya, kweli.
Asante.
Siku nyingine.
Asante.
Haya.
Ndio.
Hivi wewe una akili timamu? Lakini
Bado unaona mimi na nini?
Mashakani, inakuwa mara ya tatu sasa hii. Nafasi naikupa unaichezea. Hivi unachukuliaje lakini?
Lakini si vitu vinaonekana tu, amekuwa zake na kazi nyingi, wewe unataka kumpeleka mtoto wa watu.
Mtoto alikuwa shakubali kuongea na wewe.
Na Zaituni anamhitaji, lazima aende nyumbani amsaidie.
Swali moja nakuuliza. Hivi una mpango na Rupia au vipi?
Mimi na mpango naye, lakini kila kitu kinaenda na muda bro.
Unanipotezea time ujue.
Nakupotezea hata mtu vipi tena?
Unanipotezea muda. Mimi naona wewe hauna appointment na UDM.
Mimi na appointment naye, lakini wewe kuna vitu
Sikia, wewe hauna appointment na UDM. Acha nikwambie kitu sasa. Huu muda ndio ulikuwa muda wako wa mwisho. Demu anakubali, wewe unampa nafasi ya kukuacha.
wewe unapeleka vitu haraka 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 haraka. Sasa tunaenda polepole kwanza bwana Mabele, ase aje.
Mapenzi hayaendagi pole pole. Mapenzi yanaendaga haraka iwezekanavyo. Wewe vipi? Sikia nikwambie. Mimi naona wewe sio mshikaji poa yani. Wewe unatafutia lawama tu kwa watu.
Kwa hiyo unaanza kunitusi, unatafuta lawama kivipi?
Acha kuchukulia hivi.
Unaanza kunitusi.
Wewe ni mwanaume kweli? Wewe ni mwanaume? Wewe kama demdemu hivi.
Mimi demu, hayo matusi sasa unaanza. Hayo matusi sasa unaanza.
Bro, mimi sikuelewi. Unajua sometimes sikuelewi.
Sikiliza, hapana kunipandisha
Hivi wewe vipi? Mimi sikuelewi unajua. Mwanamke anakubali.
Mabele, hapana kunipandisha hasira, nitakuja kukuchapa siku moja nakwambia.
Wewe kunichapa mimi, wewe.
Sasa ndakuchapa nakwambia. Wewe unaniambia mimi demu.
Wewe kunichapa mimi.
Mimi demu. Wewe unaniambia mimi demu.
Sikia, usiniharibie siku. Lakini nakwambisha ukweli. Unapoteza bahati. Demu akubali.
Sawa, bahati gani mnapoteza?
Tena wewe sio mwanaume.
Tena unarudia kunitusi mimi sio mwanaume.
Nakwambia wewe usinitingi kidole.
Sikiliza. Nisikilize nakwambia sasa mimi na wewe basi, wewe ukipenda uende njia yako na mimi naenda njia yangu.
Kwa hiyo mimi na wewe tushirikiana njia?
Hamna shida, wewe enda kwanza, wewe sikujui, sijui nilogotana na wewe wapi.
Mwanaume gani wewe boya nini unashinda kuongea na mwanamke mtoto mzuri kama yule unashinda kuongea naye?
Wewe mimi na wewe ndo basi, wewe kwenda uende kivyako na mimi niende kivyangu basi.
Mimi sio basi wala wewe ni beskeli.
Hamna shida basi, baridi hamna shida.
Yaani mwanaume ueleweki, unakuwa mwanamke kweli, mwanamke anakubali akupa nafasi, ashalikubalia tuongee naye. Wewe wewe vipi? Wewe mwanaume kweli? Wala Rupia jamani. Basi mimi roho basi ingekuja kwa Rupia, mimi nikakuonyesha kachezea Rupia kama Rupia.
Boya, we ni maya we pede. Sazi we. Na spiti huko napita zangu.
Oya. Vipi? Mbona kama vile umesahau mpango wetu?
Mpango gani?
Yaani umesahau mpango wa leo kwangu? Kwani hujui issue yangu lakini leo?
Issue yako sasa, issue yako sio issue yangu hiyo. Mimi mpango na siku yangu nafanya siku yangu.
Ukumbuke kama wewe ndio zamu yako ya kufanya usafi.
Zamu yangu lakini
mpaka saizi asubuhi hujafagia. Angalia nyumba kisasa inafanana.
sawa sawa. Zamu yangu lakini mimi sina mgeni leo. Ni wewe ndio una mgeni.
Fresh, mimi nina mgeni lakini sasa unatakiwa kufanya usafi bro.
Sasa ni brother, wewe ndio una mgeni. Mimi siku yangu kweli sikatai, lakini wewe ni una mgeni. Sasa mimi mgeni wako afu mimi nifanye usafi mimi.
Kwa hiyo shemeji yako haikae fasi pachafu.
Shemeji yangu mimi lakini sio demu wangu juu.
Alafu mimi nakuangalia hizi siku na kama vile heshima imeshuka sana. Kwa hiyo unanikazia mimi ndio nifanye usafi.
Mwanangu, wewe vipi wewe si mtoto wa mjini unachukulia poa ni? Acha kunichukulia hivyo brother. Wewe jana usiku umeniambia kwamba wewe una mzigo. Mzigo wako, mzigo wangu mimi.
Sawa, sasa mtoto mzuri unaweza kumuingiza wakati nyumba iko hivi.
Sasa ngoja kwanza nisimame mara moja. Kwa hiyo hivi Majagi wataka kuniambia mimi nikufagilie wewe ulete mgeni wako, yaani ulete mzigo.
Sasa unasahau mapema. Mimi juzi nikafanya usafi hapa. Leo zamu yako.
Nisikilize Majagi. Sawa, wewe ni mtu mzima una akili zako. Hicho kitu unaona kinawezekana. Mimi nikufanyia usafi huo. Sawa, najua ni siku yangu lakini mimi sina mgeni. Kama kawaida najua. Mgeni wako akitoka mimi kesho yake ndafanya usafi.
Nikubalie wala unikatalie. Unafanya usafi haufanyi?
Brother, sio kuamrishana. Yaani hapo ushasikia kwamba mimi siwezi. Unanijua ndugu yako gizi nilivyo. Sifanyi usafi leo. Wewe unavusha hadi mwezi wa Shabani unavusha.
Shabani kitu gani mwanangu? Tunaheshimu Ramadhani tu.
Sasa sikia mwanangu wewe demu wako fanya usafi wewe kivyako. Hapo tutasikilizana.
Salama wakubwa zangu.
Unafuata nini hapo?
Fresh mwanangu.
Ndugu yangu, mimi nakuja tu tuyatengeneze mambo ambayo hayakukuwa sawa kati yangu mimi na wewe.
Sikia bro, acha kunizingua. Sawa. Tao usiniharibie siku. Oya mwanangu.
Naomba basi sikiliza.
Kuna ugomvi?
Oya sitaki kusikia.
Mabele, naomba basi unikaribishe basi unisikilize hata kidogo. Mimi nakuja tu tuyatengeneze tu mambo ambayo hayakukuwa sawa.
Oya sikia, mimi sio mshikaji wako, sawa? Alafu mimi na watu tuna undugu. Huyu jamaa msenge huyu.
Ukizungumza hivyo unakosea. Kumbuka huyu hapa jembe lako.
Sikia Majagi, sikia nikwambie kitu moja ufahamu kuhusu mimi na huyu mshikaji. Huyu mshikaji kanipa issue. Kama kawaida unajua issue zangu mimi nafanya hata issue zako nazifanya kwangu. Unatuma kwa demu naenda kuletea demu unachonga naye. Mambo yanakuwa poa. Lakini huyu ni msenge. Mimi ananituma kwa demu afu ananigeuka, ananizalilisha kwa mwanamke. Wewe vipi?
Unajua ndugu yangu, mimi nimekaa nikajifikiria. Ndio kweli mimi anachozungumza ni kweli nimemkosea. Lakini mimi nikakaa nikachekechua sasa kichwa changu ubongo wangu. Nikajifikiria, tumetoka naye mbali, urafiki wetu na tangu zamani. Sasa demu ni mkuja kuja tu anakuja, kivipi atakuja kuchunganisha na mwenzangu? Ndio tumekorofishana, lakini mimi baada ya kujifikiria nikaona nimefanya makosa sana na nikaamua kukuja kumwomba msamaha tu, turudiane jinsi tulivyokuwa zamani.
Sawa.
Mimi unisamee, unisamee kabisa.
Sikia. Usimaindi sana. Sawa? Kwa sababu tayari mwenzako kashajielewa. Kilicho kuwepo hapa sasa ni wewe tu kurahisisha mambo ili muendelee kuwa fresh.
Sikia. Wewe unakata ushauri kweli, unachukulia kama mkata ushauri. Kisha muuliza tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Mwambie tatizo ni nini mwanangu?
Ndogo, ongea basi ukweli wako, sawa?
Tatizo ni nini? Afahamu jembe ajue una tatizo gani.
Tatizo kiukweli, mimi kuna mwanamke ambaye nimempenda.
So sema ukweli, sema ukweli. U kijana hajui kutongoza. Mashakado haujui kutongoza. Sema mimi sijui kutongoza. Kuelewa bwana Majagi.
Hapa hujakosea, anachokizungumza ni kweli.
Sasa
Mimi alikuwa anasema mwanamke nashindwa kumwambia kama nampenda. Na hiyo kitu ndio kimetukorofisha hiki.
mtu mkubwa anasikia aibu hata kuongea.
Sasa mdogo wangu, una tatizo kama hilo alafu unakaa kimya, unajificha, unajibana peke yako, sio poa. Kuwa freedom.
Sometimes inatokeaga kwa si binadamu.
Mtu mzima hujui kutongoza, umekaa kama boya boya nini. Mimi siwezi kusaidia, hata mimi sio kwa rafiki yako.
Sikiza basi nikwambie, sikiza nikwambie, mimi nataka nimsaidie. Sawa? Mimi na mshikaji wangu ambaye anaitwa Mkongo.
Jamaa wa Zaire. Unamuelewa?
Mshikaji namuona mwanangu. Ndio maana naona kila siku unabadilisha. Kumbe unaenda kwa yule mshikaji yule Mzaire mkongo mkongo.
Ule mkongo ule na mambo mengi. Alafu mambo yake mzee yanaweza kukutengeneza kakuwa fresh.
Na ule mshikaji ana mambo mengi. Sasa mimi namfahamu huyo. Tena bro atakusaidia.
Atasaidia mimi matatizo yangu yanaisha kweli?
Atakusaidia sana. Anaishi wapi?
Hapa pa tu jirani hapo, ukishavuka tu nyumba tatu unafikia kwake.
Pale mbele kwa Mama Lolo.
Mama Lolo, Mama Lolo.
Ule mama mswali zamani alikuwa anaimba taarabu.
Aha, pale pale sasa unaona? Ukifika tu pale ukiuliza tu kwa Mkongo ni wapi, wanakuelekeza. Yeah.
Masuala madogo sasa sikia. Ndio mimi nakupeleka kwa Mkongo.
Ndio.
Ukizingua pale kwa Mkongo, ishu yako inafeli.
Siwezi nikazingua.
Majage, huyu jamaa umuone hivi anaongea kama mwanaume tukiwa wote, akiwa mbele ya huyo rupia wake. Mimi simuelewi upande mwingine.
Usihofu, Mkongo watu kama wanawatengeneza.
Wewe mwanaume gani unajua kutongoza, nikuita msenge ile siku ukachukulia poa.
Ndio mimi najishangaa.
Iko hivi tu mwanangu. Wewe kumbuka masuala ya kufagia ghetto, alafu wewe naye kuwa makini sana.
Sasa sikia mwanangu. Wewe ulikuja wakati mwafaka sana.
Ndio.
Sawa. Mimi na mshikaji hapa tulikuwa tunazozana sana, kamlete, kamfukuze, kamnini, kamnini. Sasa hii issue wewe unaenda kuimaliza.
Ishu gani tena?
Humu ndani unahitajika usafi fulani.
Yaani na maana mimi ndio nafanya na usafi.
Mashakado wote tatizo lako unachukuliaga mtu wa hatari wakati uko mtu kawaida sana. Fanya usafi, mshikaji ana mgeni leo. Mwanangu, wewe ulibahatika tu kuwa na ndevu mapema, lakini wewe kichwa chako zero friends.
Sawa, haina shida. Na ingelikuwa ndevu ndo kubwa kama muhindi ni wa kwanza kumiaka duniani.
Kwa hiyo mwindi una ndevu nyingi.
Hata katoto kana ndevu.
Kama tena kijana.
Ndio, basi acha niwafanyie usafi ndugu yangu.
Basi fanya ujana wako, mambo yako hayo.
Boss, mtanibeba kwa mkongo.
Kwa Mkongo lakini usilete mambo yako hapa. Hata mvua inaanza kunyesha nyesha ni. Hapa tumefika. Ushaona. Yao mshikaji yuko poa. Huyu dokta huyu yuko poa sana.
Ndio.
Huyu jamani mtaalamu, sikia mtaalamu kweli. Unaona? Au matatizo yako madogo madogo jamaa anatoa. Sababu huyu jamaa anatibu magonjwa makubwa, anatibu kama ukimwi, unaona kisukari. Vitu vikubwa vikubwa anatibu. Sasa magonjwa yako hayo mambo madogo sana.
Ndio yule jamaa mkongo alikuwa ananiambia
Huyu jamaa ni Mzaire huyu, anatoka Kongo.
kwa Mobutu.
Bana balaa.
Sasa huyu jamaa hii dawa nani putulu hapana kweli na mkongo yote.
Huyu sio umputulu na Mkongo tu. Unaona? Ana ufuta, puturu na upako, yani ana mambo mengi sana. Kuna mshikaji wangu anapenda sana mambo ya kuja hata kwa mshaba. Huyu mshikaji ana
Sasa lakini sisi tupate kwanza hii mkongo na putulu ni baadaye sasa.
Kwa hiyo mtoto ushaanza kumwazia kumpakia puturu.
Basi tutafanyaje ndugu yangu? Ndio hivyo.
Wapi sana.
Sisi mbona mkutuunga tangu zamani haya mambo?
Mwangalia watoto wadogo, lakini kwenye ule mwili, ule demu ule. Dogo, lakini wewe unataka kumpakia mbona mapema hivyo?
Si unajua anatakiwa kila kitu tunajitayarisha tayarisha tu.
Wewe subiri akupe. Na huyu mshikaji naona anakawia kama
Wadogo.
nakwambia.
Niko nafanya kazi. Kuna mgonjwa mwenye niko nafanyia dawa.
Na sisi tumekaa hapa toka saa 12 tuko hapa.
Vijana vipi?
Salama mzee wangu.
Kama kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Kama gisi nilivyokuwa nimekwambia kwenye simu, nikakwambia nitakuja na mshikaji wangu, na mshikaji mwenyewe ndio huyo hapa, anaitwa Mashakado.
Mashakado. Lakini anafanana ni bubu.
Huyo anaongeaga.
Asemaje?
Mimi naongea ndo lakini ni vitu vya kizalikio, ndo familia yetu gisi tu.
Kuikaa tu kimya sema bubu.
Ukiniona hivi unaweza ukazia kama ni bubu, lakini mimi sio bubu.
Sasa kwa sababu naona muda ushatupita, nafikiri kwamba acha nikueleze tu ukweli.
Nimekoseaga.
Mimi najua unanifahamu.
Siku kijana wangu.
Na nikamwambia kama kuna mzee wangu hivi anatoka kama Uvira huko mambo. Mambo madogo madogo, Toyoyo.
Toyoyo. Nishaambia jina langu Toyoyo.
Sasa mzee Toyoyo, hapa hivi kuna tatizo, lakini hili tatizo kwako ni lidogo sana.
Kwangu mnafika. Mimi ni mganga mkubwa sana.
Na kingine nadhani nilikwambia ana matatizo.
Ndio.
Na matatizo yenyewe ana matatizo ya moyo.
Ya moyo. Moyo inauma sana.
Ndio.
Inamuuma sana.
Huyu jamaa ana matatizo ya moyo, lakini moyo haifanyi kazi na akili yake.
Maana anagonjwa kichwa.
Unaona? Hapana, semi hivyo. Lakini unavyomuona na bichwa lake ni kubwa hivi. Huyu jamaa ana mistari ya kumtongoza mwanamke. Anashindwa kutongoza huyu.
Unaona? Sasa kuna jimama kapenda, nasema mwanamke, kuna mwanamke ametokea kumpenda. Unaona? Kuna kidudu mapenzi sasa kinamsumbua huyu.
Nisikukate kauli. Ha? Unajua Jacques na Rose?
Chaki na Rosa naona wazungu.
Ndio. Mie njo nilifanyaka Jacques na Rose hiyo dawa.
Nilikwambia.
Tunaona balipendanaka paka mai bakakufa mumai bako napendana. Mie nilifaka hiyo dawa.
Toyoyo.
Umenisikia? Mie nilimfanya dawa. Nilimfanyiziaka dawa mpaka mapenzi bakapendana sana. Sasa huyu kijana atanishinda mi?
Yaani ndio maana nimejifikiriaga hiyo movie. Kwa nini ule jamaa alikuwa mchoraji? Aje tu ule mtoto wa tajiri aje kumpenda mchoraji.
Tena jamaa alikuwa jua kuchapa.
Kumbe ni Toyoyo.
Toyoyo papa.
Jamani, Toyoyo.
Mwana mboka.
Nimechelewa kukujua.
Huyo jamaa alikuwa jua kuchapa.
Hizo pesa baki ulizituma hizo.
Mimi kutumia mlimikashi.
Ni hivi? Anataka atongoze, bampende.
Kutongoza hawezi. Anataka apendwe. Ndio.
Upendo.
Kuhusu mapenzi, kuhusu dawa yoyote, ngana yebi. Okay, ngana za Congolais please, please, please 100%.
Kana muona Werrason.
Yo, keba. Okay. Nakwenda.
Hapa mambo yamekwenda. Wazungu ashafanya kazi na wazungu. Wewe kikala hadi wewe Bantu boy.
Na to hiyo Kiswahili yake. Anaongea sasa mwenye atafuna.
Huyu jamaa, unaona huyu jamaa kama kama mzoee au hujamkuta sasa kwenye makali yake.
Sasa ni hivi? Chukua.
Hii si kifagio hii, tunatafagia wapi?
Papa, chukua.
Akisitoa shida ya mwanamke, sio shida ya kifagio.
Kifagio.
Peti. Uko kwa munganga ama ulukira buiwa hapa? Takugeuza pigeon. Imbecile, fungua ndani.
Fungue kifagio.
Hapa ni Toyoyo, fungua ndani.
Fungue ndani mkifagio. Naona hapa kuna kitu. Kuna
Toyoyo, mambo yako hayo.
Sasa sharti ya ile hii dawa ina makondition. Na condition ile kama uitendee haki okozala na problem.
ile da.
Problem. Unachukua mbegeti ya mai ama bassin, ndiyo ile ni kiri, unaikamata yote unaifungula, unaweka mumai.
Yaani ndoo au beseni ndio.
Apre unaikamata ile mai unaitia mudushe.
Ndio bafuni yani.
Bafuni mimi sijui kama ni bafuni kama ni banini, mudushe. Okay? Sasa ule mwanamke mwenye huyu kijana wako anafanana kama vile bubu, anamkaza ule mwanamke anampenda, anamtia wapi? Anakia nayo hiyo mai. Umenisikia?
Bwana mkubwa, kwanza sisi tunasema asante.
Ndio.
Dogo, sema asante.
Asante.
Nishakwambia huyu hapa ni kamchape. Anafanya mambo yake, sio kwamba wale wafumo wengine, huyu ni mfumo wa VIP online.
Angechukua kifagio chake sasa.
Inshallah. Sawa, sisi tunashukuru. Hatuna budi ya kusema shukrani, lakini nadhani tulimalizana kwenye mtandao.
Ndio, kuna simu, haina shida.
Sasa sorry kwanza mganga.
Sawa.
Kweli kabisa nikifanya viguso ananiambia atanipenda kweli?
Eti. Mwende.
Hamna shida, mzee, endelea na kazi zako.
Sawa.
Haina shida. Eti karibu tena ule mwingine tena ukipata unakuya.
Hamna shida mzee wangu.
Sasa wewe hiki kiti kyako kietu sisi tulikuja nacho au?
Peti.
Hicho kiti cha mzee, unaona
Ni kyake.
Peti.
viti vya kifumu vinakuwa
Sasa tulikuja nacho.
Peti.
maajabu ajabu.
Unataka nikugeshe kuku?
Sasa mzee, sasa ni aje? Ni aje?
Peti, vilo.
Transfer basi.
Okay.
Transfer basi hata 500 francs.
Okay, haina shida. No, nakutumia tu kwa namba.
Hamna shida mzee wangu. Kwa heri.
Twende basi bwana.
Nilikuwa nishakuaga.
Kwa
Mzee wangu. Asante sana brother, asante sana.
Kiba yangu unaongeaga mingi, fanya kufanyia dawa juu siku unaongea mingi.
Tingisha, tingisha poa poa. Yaani gisi jana walituambia jana usiku.
Hapa unajua mambo yamekaa poa.
Ushaona? Poa poa.
Ndio.
Sasa sikiliza. Jana usiku mganga akatuambia kwamba hii dawa inapaswa ikoge mtu special ambao unampenda.
Ndio, rupia.
Sawa?
Ndio.
Kitu cha kiko hapa, kazi ile ya kumchukua Rupia kumleta hapa iniachie mimi. Wewe ni fati tu. Sitaki tena uniletee usenge, ufike kule uanze kuongea mambo ya kisazi, sawa?
Siwezi nikakuangusha.
Sasa kwa kuwa hapa haya maji yanapaswa kukoga Rupia mwenyewe, yachukue yatie bafuni.
Bafuni.
Tunaenda kumchukua, tunamleta, tunamfikishia bafuni, anapiga bafu.
Anajibola.
Nakuaminiaje mbele yangu?
Poa, wende sasa.
Sawa.
Fu baadaye waanze kuleta masiara. Lazima ukoge maji.
Tayari?
Sasa sikia. Yako fresh.
Ndio.
Twende.
Jamani. Jamani. Vipi mbona mnakimbia kama visuma? Kuna nini?
Ah. Samahani kidogo baba, vipi?
Safi.
Sawa.
Hata uoga.
Samahani lakini kukusumbua. Mkongo tunaweza tukampata?
Mkongo hayupo. Hamna bahati. Mkongo alisafiri toka alfajiri saa 10, saa 11 hivi.
Alisafiri?
Sasa kwa hiyo yeye alikwambia atarudi lini?
Hapana, kurudi hapana, hakutuambia ya kurudi. Sasa alituambia tu anaenda kwao Kongo. Kurudi hakusema.
Shughuli inakuwa kubwa leo.
Hivyo ndio jinsi ilivyokuwa. Mapenzi ndio yamesababisha mimi kufanya hicho kitu na mpaka kikafikia wakati ya kwenda kumwambukia dadangu hapa.
Labda tu niseme niwe muwazi mbele ya ndugu zako na jamaa zangu. Ni kweli hichi ambacho mshikaji anasema kilitokea. Mimi nilikuwa miongoni ya watu ambao wanataka amani ya rafiki yangu, lakini haikuwa kama gisi tulikuwa tunatarajia, kwa sababu ni mara nyingi sana nilikuwa nakuita nikikufikisha mbele ya rafiki yangu anashindwa kukwambia. Ila mimi kitu kimoja nilikuwa nataka nikuambie Rupia, rafiki yangu anakupenda na mpaka kufikia haya yote ni kwa ajili yako. Na kitu ambacho mimi nafikiri mtu hawezi kujikaza ni hisia za mapenzi, sababu mapenzi ni ugonjwa, alafu ni ugonjwa ambao unatafutwa kwa makusudi. Rupia, unajua mapenzi ni maradhi, na ni maradhi ambayo mtu anatafutwa kwa makusudi. Mimi nilikuwa naongea upande wa rafiki yangu. Wenda jana au juzi ulikuwa muelewi. Hii siku ya leo naomba umuelewe basi. Uwazi tu unajionyesha kama anakupenda. Hayo yote alifanya anamkuta dada yake kwa sababu yako wewe anakupenda. Ni mapenzi hayo ndio sababisha anafikia hapa.
Sawa, nimeshakuelewa. Na ninaomba samahani kwa hili tatizo limetokea hapa. Nashukuru kwa kunipenda. Tatizo lenye liko, nishapata mchumba, niko na mchumba tayari. Na Mungu akipenda nitaondoka kesho. Tunaenda kufanya mikakati ya ndoa.
Sawa, tunamaliza kila kitu. Unasikia?
Kwa hapa tunaondoka. Isipokuwa riski akiliki. Twende.
Basi tuendeni basi. Maana na ila mtatusamee kwa yote, hatukufaa kwa nia mbaya. Hatukufaa kwa nia mbaya.
Action. Tetu, tetu.
No, piga kofi tu, mimi sasa niambie kama mpiganaka. Je, aliyekula makoko panga alishitoa. Tuondoke.
Kama hiyo kisichokuwa riziki akiliki. Sijui mimi dawa nyingi putulwa na pana mkongo vyote na pana.
Mashakado ni kaka yako.
Sorry, ndio ni mashakani.
Amezungumza script vibaya.
Ndio alienda.
Ona tunaanza baba. Wewe muulize.
Unajua gisi
Action.
Huyo mguu ambao umekuja hapa ni wa kwangu mimi. Lakini haya maneno yenye nataka kukwambia.
Hiyo nataka kukwambia yache, ngoja sasa nikupatie mfumo. Ngoja.
Tiachie mama usibaki.
Acha nimuulize ile swali.
Ngoja baba. Hiyo vitu vyako ni vitu ambavyo wewe unavipenda. Sawa? Zungumze kidogo
Tena akwe katika movement.
Hapo kusema unaweza kuwa unasema fresh lakini mwili wako iendane na maneno
Yani Ndio naitaka boring picture.
Anisa alikuwa anafanya hivi.
Na unafanya tu na unajifikiria labda kuna unaonekana.
Hapana,
Na uache kumetameta.
Ndio amenishtua sasa mimi nilikuwa najitetea.
Sawa.
Warudie mwanzo.
Tunaenda. Aikai wewe anasimamaje? Wewe umesimamaje sasa?
Sasa ndio muonekana mtajiri.
Okay.
Kuonekana. Action.
Oya bro.
Unataka kufanya nini Roda?
Acha mimi.
Please, nakuomba Roda, usifanye hivyo Roda, usijiue, sorry.
Sema ni vitu gani?
Twende, action.
Wewe sema ni
Tuendelee.
Unataka kufanya nini Roda? Na movement. Kwa kama tena kicheko. Mwambie jamaa mwa hivi. Unajua Roda, huu mkao huu ulikuwa unakusikia wewe. Unasikia kama vile wenye uko agité, agité, agité sana.